You, the members of the press, asanteni sana for this good opportunity. Yes, to the family of Wafula Chebukati, receive my condolences as a young leader. Poleni sana. It is so painful to lose a father, a family member, a husband, and somebody you love. So pokeeni pole zangu and may God console you. So mimi nasema hivi, hii kiti ya IEBC hapa Kenya iko na shida sana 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 sana. Anytime you know you are elected as the chairman of IEBC, please try to do the right thing just to protect your legacy and usikuwe na conflict na wananchi. And this goes to the people who are going to apply to become the commissioners of IEBC. Be cautious of things that you are going to do, because one day, one time, Kenyans will revisit what you did when you had that opportunity. And I want to reflect it to Chief Justice Maraga. In 2017, when Maraga was the Chief Justice, he did a very hard decision when he nullified the election of 2017 because kulikuwa na makosa. Just be like him. Kama kuko na issue, ongea hii issue iko as the chairman of that thing. Kama mtu fulani ameshinda uongozi, mpatie. Don't compromise. Just do the right thing. Na kama unaona hauna uwezo wa kusimama na haki na ukweli at the time Kenyans need you, just achana na hizo roles, leave them to other people. And if you leaders wenye wanachagua chairmans of IEBC na wenye watasimamia election, instead of voting somebody there, putting somebody there ateseke na familia yake iteseke kwa sababu ya kitu ulimpea, give it to your wives and your family members, vile mtawa compromise tu mkiwa hapo, because hii kiti ya IEBC, hii kiti ni kama tu iko na maswara na nuks mingi sana, because when somebody loses election fairly inakuanga poa, ameshindwa, but when somebody loses election unfairly na unaona yenyewe ni unfairly, hiyo kitu inakwazanga wananchi, inawauma, uchungu inaingia kwa roho zao, na machozi ya watu milioni 2, 3 si jokes. So to the next person will be there, just do the right, be a straightforward man, stand with truth and it will set you free. Simama tu na ukweli yako, usikuwe compromised. Yeah, that's all I can say about it.